Kweli unakuja unafanya vitu kama hivi? Kweli kunifanyia mimi vitu kama hivi? Fresh. Fresh. Naona kabisa unatoka hapo, unampenda mtu, unajitoa kwa kila kitu, alafu yeye anakuja anafanya vitu vinayayuka pasipo kujali chochote.
Oa. Oa. Wewe vipi?
Shwari.
Yeye kama kaa vipi?
Kawa kaa mwanangu.
Mbona angalia majani?
Vitu vingine mwanangu. Wewe acha tu rafiki yangu, yaani wewe acha tu.
Sasa je, unalia nini?
Nani analia? Nani analia?
Sipo unalia.
Mimi sio kama nalia mwana. Unafikiri nilikuwa nalia mimi? Mimi siwezi kulia hata siku moja, nakwambia kabisa. Yaani ukishakuwa mtoto wa kiume kuna mambo inabidi uyakabili. Yaani kuna mambo hivi inabidi ujifunze kuyaendo. Alafu sio kama eti labda mimi yule mwanamke atanisumbua akili yangu, hawezi kunisumbua akili yangu kabisa ninavyokuambia, kwa sababu mimi ndo nilomtengeneza, mimi ndo nilomuumba kila kitu alivyokuwa vile. Sijui umenielewa? Sijui umenielewa hapo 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 Kevo hapo.
Yaani mimi nakuelewa, lakini sasa nakushangaa wewe unavolia, unaliaje hapa barabarani mwanangu?
Mimi siwezi kulia.
Eh?
Sio kama nalia yani. Safi shwari.
Shwari.
Sio kama eti nalia labda nini, mimi labda tu najisikia vibaya. Umeona bwana, kwanza mwanamke mwenyewe jinsi alivyo basi tu. Yaani ujue kitu ukishakiumba mwenyewe, ukishamkarabati mtu mwenyewe, kwa sababu jinsi alivyokuwa, alikuwa mwembamba. Umeona? Alikuwa hana nyama yoyote, alikuwa hana nuru yoyote. Sijui umenielewa? Alikuwa hajui mitindo ya nywele, alikuwa hajui chochote. Mimi ndo nimemdesign. Yaani mimi kama Martin Kadinda kwake.
Sasa umemdesign ndio wewe, kinachokufanya umekaa hapa barabarani unalia na watu wanapita, mtu mzima kama wewe unajisikiaje?
Umeelewa? Mimi sijalia Kevo, mimi nimepumzika tu.
Hujalia wakati nimekukuta unalia hapa?
Yaani mimi nimepumzika. Na mtu ukipiga miao si machozi yanatoka.
Yaani hata uongeaji wako sio kwamba unaongea ile salama, yaani unaongea huku unalia.
Yaani mimi umesikia Kevo?
Wewe unaweza kuna kitu kinakusumbua, mimi niambie mwanao.
Mimi sio kama kuna kitu kinanisumbua. Kuna mtu ananisumbua. Ila sio kama namjali. Mtu mwenyewe sio kama umuhimu kwangu, hapana.
Eh.
Umeona bwana? Yaani mimi nikiamua kulipotezea jambo nalipotezea mazima.
Sasa unalia kwa nini? Kwa nini unalia?
Umeona? Najisikia vibaya. Yaani najisikia vibaya jinsi gani, yani yule mwanamke kama akakosa bahati hivi. Yaani jinsi gani, jinsi ninavyomwacha yeye na maisha yake hapo anafanya mambo mengine.
Oh. Unakuwa. Oh, kama kawa.
Unafikiri mimi najali?
Wewe game uliangalia jana?
Mimi sijaangalia game.
Kwa nini sasa? Si umebeti?
Mkeka yenyewe hata najua ulipo basi.
Huu vipi?
Huyu hapa, huyu nimemkuta hapa kaka analia na naambia, je, unalia nini?
Mimi nakwambia
Aniambii.
Mimi nakwambia.
Yeye ana kazi ya kusema tu mwanamke, mwanamke, mwanamke.
Sio kama atanisumbua, hawezi kunisumbua akili kabisa.
Nani? Nani?
Na mimi naambia sio vizuri mkubwa kama unakaa
Nani kwanza?
Mimi
barabarani hapo unalia peke yako.
eti Besa atoke huko eti aje eti mimi kabisa
Ah, Besa kutembea naye haiwezekani. Yaani sasa hivi alivyo.
niumie akili.
Besa sasa hivi alivyo hawezi kutembea na Jay tena. Yaani yule zamani, yaani yule atakuwa useme alikuwa demu wangu au alikuwa mpenzi wangu zamani, sio sasa hivi.
Mimi nimemkataa, mimi sio kwambia mchizi, mimi nimemkataa ni mazima.
Huwezi kumkataa. Oya, unajua demu anapushi chuma gani?
Ah, demu ana gari?
Hii ana Mazda CX-5.
Alafu kitu ambacho mimi sijali.
Sijui unanielewa? Ana Mazda CX-5 alafu ana nini anasema ana ile duka inaitwa Betha Outfit.
Ah!
Kubwa kubwa, yaani duka lake linafanana kama la Mr.
Kajipanga.
Trouser, duka lake linafanana kama la Bei Kitonga. Alafu anadili na wale washikaji wa nani wale la Sana Traders wale wa South Africa wanaoleta nani wine.
Eh.
Na anafanya biashara ya wine.
Ah!
Betha Wine.
Besa kama mtu mtamu.
Yule kajipata, yule kajipata. Kwanza unajua anaishi wapi?
Eh.
Besa anaishi Canada. Yaani hapa kaja kuseti michongo yake kuiweka ikae sawa.
Ai bwana.
Na kaja kumalizia zile nyumba zao.
Ah.
Yule mamake sasa alikuwa anapanga sio anafanyaje?
Eh.
Mimi nimeangalia zile nyumba nini je?
Eh?
Hamna mwanangu.
Mimi nimeangalia zile nyumba amejenga kama kota hivi. Ziko sita kazijenga sehemu moja.
Ah.
Mimi Besa, kwanza mimi sikujua kama alafu unajua Besa ana majivuno.
Kwa ajili ya familia hizo nyumba hizo.
Ana majivuno. Mimi nimepita hivi naona mtu kashusha kioo.
Eh.
Nanga.
Ah.
Namwangalia sasa, unajua kama upe.
We.
Oi, ana bonge la tattoo hapa. Kaandika aya ni sio ana mtoto wa kiume amezaa na Mkanada.
Ah.
Eh. Nanga. Namsogelea vipi? Mambo shemu. Alafu muona alivyokuwa respect. Kasalimia vizuri mambo shemu sijui nini. Nikamwambia bwana mimi napiga ndogo ndogo hapo naingia mlimani.
Hajakutoa, hajakutoa.
Sio kaniuliza mbona na miguu, nikamwambia anachangamsha mwili, akaniambia acha ujinga kati chuma hizi 200,000.
Mbili.
Kwa sababu kachambua hivi hajahesabu.
Ah, nanga 200,000.
Serious hajahesabu, kachambua hivi pap kanigea. Mimi sasa nilivyochukua na mimi si unajua na mimi mtu wa mashauzi, sijazojua mluguru mimi, sijapenda kuonekana kama mnyonge kwa aliponigea alipofanya ile pap na mimi nikachukua pap.
Eh.
Mdogo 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 nilivyokula kona tu nikaanza. 1 2 3 4 5 oya 20.
Unazihesabu.
10 10 ziko 20 mpya.
Kwa hapo nikisema mteni, unaweza kanikikinda mwana hata mteni.
Hapa sasa sijabeba hela nidai.
Ah.
Serious kama unakuja mtaani nakupa teni.
Wewe nanga bwana.
Serious hapa mimi sijabeba hela.
Kweli.
Sijabeba hela. Mimi nakupa teni. Sasa kanipa 200,000 rafiki yangu, mimi nishindwe kukupa 10,000. Kwa sababu mimi jana nimetumia shilingi ngapi? 7,000 tu jana, nimetumia 7,000 tu.
Kwenye 200,000.
Mimi sinasubiri mechi za Jumamosi ni beti. Ule mtaji ule wa Jumamosi ni beti.
Ah.
Sema huyu anatakiwa yeye aandike historia, alishawahi kuwa na demu mkali. Hata sisi wanae tunasema respect.
Ah ah.
Na hata demu mkali yenyewe, huyu alivyokuwa na date naye si zamani.
Huyu hapa nilivyomkuta hapa kaniambiaje? Kuhusu Besa. Besa huyu hamtaki Besa.
Uongo. Uongo, yani Besa ndo atakuwa hamtaki huyu.
Kweli kweli mimi
Uongo. Uongo.
Ah!
nimeamua kumkataa.
Uongo. Uongo.
Mimi nimeamua kumkataa.
Ngoja ngoja. Huyu ana maisha gani? Huyo demu nilikwambia mimi.
Ah!
Sikiliza, ana namba F, sio namba E.
F.
Namba F, yani mpya, yani hiyo gari kama Tanzania kama unahesabu inawezekana ikawa ya 4 au ya 3.
Samia wewe si ananipenda, mimi ndo maana nakwambia.
Sasa wewe Besa gani ambaye?
Akupende wapi? Akupende wapi?
Ah, mwanangu.
Mtu kaja na mtoto wake hataki kumharibie maisha.
Mimi ndo nimemkataa.
Hataki umharibie maisha. Wewe huwezi kumkataa yule.
Mimi ndo nimemkataa.
Huwezi kumkataa yule. Mtu haya, haya na zile nyumba kama ungekuwa mpenzi wako zile nyumba si ndio ungekuwa unasimamia wewe.
Haki ya Mungu. Yaani mimi ndo nimemwambia simtaki. Yaani kila kitu naambia afanye yeye.
Yule kaona wewe future una. Na huyu kesi yake kubwa si
Unasikia
Ah, jamaa
unajua?
Kevo?
muongo kweli huyu
Kevo,
Kesi yake
rafiki yangu.
wa kwanza wa kwanza.
ukubwa na Besa si unajua?
Eh? Huyu jamaa muongo kweli.
Besa kesi yake si unajua? Huyu anamwambia Besa anamwambia kabisa mibange.
Eh. Sitaki kuiacha naipuliza tu muda wote.
Wa kwanza wa kwanza. Alafu mimi si ndo nimeamua, mimi si ndo nimeamua.
Umeamua hili, hujaamua chochote,
Mimi nimeamua.
Kweli. Mtu ana nini?
hujaamua chochote. Ana CX-5 Mazda.
G5. Alafu mtaki.
Mimi sitaki, yaani mali si za kwanza sio zake.
Alafu mtaki. Acha uchizi wewe.
Za nani?
Kapewa.
Na nani? Na nani kapewa?
Kwani ule sisi ana watu tu wanamsimamia.
Sio ana watu yule ana, ngoja nikwambie, yule kaolewa na meya wa Canada.
Eh.
Ndo amezaa mtoto anaitwa Ayani wa kiume.
Ah, bwana.
Yule ana uraia huu? Ana uraia mara mbili sasa hivi. Aniambie huyu anataka nini kwake?
Mimi simtaki.
Ah, huyu anakaa ndani.
Sio mtaki, na inawezekana huyu huenda kwa sababu gani?
Eh.
Mimi alichoniambia Besa, mimi alichoniambia nani Bela kaniambiaje?
Eh. Eh.
Mbona rafiki yako hakui?
Huyo.
Sijajua nini shida. Ila kaniambia tu rafiki yako hakui. Kwa sababu gani inavyoonekana haitaka mpe mchongo, huyu analeta mapenzi. Kwa sababu yule kanaonyesha mpaka pete, kaniambia eti mtu unamwambia kabisa mimi nimeolewa, tuheshimiane, ila changamoto yoyote nipange.
Ah. Mtoto chizi huyo.
Wakati yeye alikuwa anataka turudiane. Sasa mimi naweza kurudiana na mtu kama
Uongo, urudiane wapi? Wewe ndio unataka urudiane naye. Huyu kaambiwa afunguliwe biashara, anaweza kufanya biashara gani afunguliwe?
Kakataa.
yeye ndo alikuwa anataka. Sasa mimi nirudiane naye wa nini?
Anataka nini? Anataka nini? Anataka nini?
Alafu
Anataka nini?
Mimi wa nini?
Anataka nini?
wewe
Mimi wa nini sasa?
Haya sasa biashara alikuwa anataka kufungulia nini?
umesikia wewe?
Mbona kagaidi?
Mimi sitaki kurudiana naye. Sasa mimi wa nini?
Sio kurudia biashara anataka kufungulia.
Ah, acha ujinga wewe.
Biashara anataka kufungulia. Yaani nini mwanangu kaa bwege rafiki yangu. Alafu angalia, angoja.
Sawa.
Bela kaondoka na muda gani hapa Bongo? Kaondoka mtu ana miaka karibuni 6 miaka 7 rafiki yangu.
Kitambo.
Wewe unataka kusema huja move on.
Mimi nime move on.
Alafu eti mtu anakuja, anakupa mahesabu kabisa usimamie mijengo yao, anakupa kibunda, wewe ndio kama unakuwa storekeeper.
Wafikiri mimi sija move on.
Yaani hela zote unahusika nazo wewe.
Oye.
Haya bado anakuuliza unaweza kufanya biashara gani ya kupela. Unaona ninalia kaa bwege.
Nani ali?
Unaweza nini?
Tulia,
Nani ali?
Wewe
nitakupiga vibao hapa barabarani.
Mimi nilie kwa ajili ya mwanamke.
Unatuzalilisha wanaume.
Kweli mimi nanga nilie kwa ajili ya yaani wewe unaweza eti mtu kama una jicho labda linauma, mtu usijikune.
uli hata kidogo. Unatoa unajikuna.
Usijikune eti kisa mwanamke tu.
Ndio.
Mwanamke kitu gani? Mimi nimemkataa na sababu zangu.
Ndio. Ndio, ila yule anakaa Canada, wewe unakaa zako Buza kwa Lulenge.
Wewe eti mtu aje eti ana nanili.
Ardhi na mbingu.
Umesikia Kevo? Mimi mwanamke hawezi kuja kunisumbua.
Ah, huna cha kuniambia bwana.
Ndio.
Mtu ana hela unamkataa.
Nanga, mimi mwanamke mimi.
Mwanamke akusumbui, mimi nakujua je hii.
Mimi navyojua mwanamke.
Eh!